Mama, wewe ni jirani na mzee Zahiri Zorro ambaye ni baba wa marehemu. Unaweza ukatuambia labda pengine jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu Maunda kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anakuja kumtembelea baba yake hapa na vitu kama hivi?
Asanteni. Kwa kweli tumepata pigo mno na tunasikitika sana kwa hili tukio ambalo ni la ghafla. Kwa kweli Maunda tunamfahamu vizuri sana sana sana. Maunda alikuwa ni mtu wa watu, Maunda alikuwa anajua majirani. Ukiangalia Maunda alipokuwa mitaa ambayo alikuwa anaishi huko mjini, na Maunda ni maarufu, lakini Maunda alikuwa huku hana umaarufu. Maunda alikuwa anapenda mdogo, anapenda mkubwa. Na Maunda alikuwa anaingia mpaka huku Uswahilini, tunakuja kukutana naye, tunakaa naye, tunakunywa naye, tunabadilishana mawazo, tupigiana naye story ya kila kitu, na anatufundisha hata na ujasiriamali Maunda. Kwa kweli tumepata pigo sana na tunasikitika sana, ila Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, na Mungu aendelee kumpunguzia, kumwondolea adhabu, ampokee kwa amani Maunda wetu. Amen.
Mara ya mwisho labda pengine Maunda kuja huku ni siku ngapi nyuma mama, kabla ya kifo chake?
Mara ya mwisho Maunda juzi alikuja, alinikumbatia, akanishangilia, dada yangu nimekukuta, lakini huwa nawakuta watoto wako dukani, lakini nashukuru huduma nazipata vizuri. Kwa kweli nafikiri ndo alikuwa amekuja kuniaga. Kwa kweli nilikaa naye hapa akaniambia hapana, mimi nina haraka lakini nitarudi. Kumbe ananiaga maskini Maunda. Da, asante asante.
Majina yako matatu mama, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Sister Anita au maarufu naitwa Mama Hoza. Mimi ni muuguzi mstaafu, lakini sasa hivi nina ujasiriamali wangu.
Shukuru sana mama kwa time yako.
Asanteni sana, Sana.
Poleni sana kwa msiba.
Asante, asante. Tunashukuru, tuko pamoja, tumepata pigo. Tunaomba kesho tukutanike wote kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu. Asanteni sana. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Astarehe kwa amani Maunda. Amen.
Sasa umepaki magari yote haya ili wewe. Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa. Zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.